Hivi jogoo, kuku jogoo akitaga juu ya bati, utatumia njia gani ili kuweza kuondosha yale mayai kuja nayo chini?
Kwanza kitu cha mwanzo ambacho nitafanya, nitajaribu kumwacha ili atage akae, nitajaribu kumwekea kibanda ili baada ya siku naweza nikakaa mimi mwenyewe nikaeka kibanda kule katika juu ya bati, nikakushana yale mayai ili atapoweza kutaka kulalia nitamuondoa pamoja naye.
Yo, habari yako mtazamaji wa Zinjibar TV, karibu tena katika kipindi cha Ijue Mitaa ambapo leo nipo katika Jamhuri Garden. Lengo ni kujua mitaa mbalimbali ambayo wewe huifahamu mtazamaji wangu mpendwa kabisa, lakini bado naendelea katika kuangalia na kukujuza zaidi katika mitaa hii. Leo nipo katika Jamhuri Garden kama unavyoiona. Mimi sijui kwa nini pameitwa Jamhuri Garden, lakini nafikiri na wewe pia hufahamu kwa nini pameitwa Jamhuri Garden. Hebu twende tukaongee na wakazi wa hapa ambao wanapenda kutumia eneo hili, lakini leo nakuletea kitu kipya kabisa bila kumsahau naye, unajua alonivisha siku ya leo, Razali sema tena. E bwana Razali sema tena, big up kwako. Ukihitaji jezi kali pamoja na viatu vya mpira pamoja na makombe, basi nenda zako kwa Razali sema tena, Stone Town pale inapatikana, lakini godown lake liko huko Golden Tulip pale Kibweni. E bwana, bila kumsahau Mindhiri Store. Nafikiri unamfahamu sana Mindhiri Store. Ukitaka pochi kali kabisa na ukihitaji saa kali kama aina hii ya skeletani, nenda kwa Mindhiri Store. Mindhiri Store anapatikana darajani pale. Big up sana Mindhiri Store. Kwa nini pesa yako iweze ikae ipinde pindane ama ipindane? Onana Mindhiri Store atakupatia pochi kali sana pamoja na Razali sema tena ambaye anapatikana pia Stone Town kwa ajili ya jezi pamoja na viatu vya mpira vikali sana pamoja na bukta zote full jezi zinapatikana hapo. Asante sana Razali sema tena, nipo katika Jamhuri Garden. Dondosha komenti yako chini ya video hii, lakini usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Jina langu ni OJ. Mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa.
Bomba.
Eh bwana, hebu kwanza niambie jina lako, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Frenki.
Unaitwa Frank. Ni mkazi wapi?
Kazi Dar es Salaam, nilikuwa Dar es Salaam, nilikuja huku kutulia kidogo.
Eh bwana, kuna swali moja ambalo nataka kukuuliza. Kwa nini pameitwa Jamhuri Garden hapa unavyofahamu wewe?
Pameitwa Jamhuri Garden kwa sababu mandhari yake mazuri, kuna garden, kuna maua mazuri nini, yani kuna upepo, watu wengi wanapenda kutulia hapa.
Labda unaweza kuniambia ni miaka mingapi sasa hivi tangu kuitwa Jamhuri Garden?
Da! Siwezi kuongopea hapo, yani siwezi kujua ni miaka mingapi.
Okay, hebu niambie jogoo, kuku jogoo akitaga juu ya bati utafanyaje ili kuyaondosha mayai yale kutoka juu ya bati? Utatumia njia gani?
Sitafuta ngazi nipande juu nichukue mayai.
Sema nimetisha.
Motisha.
Sema Razali.
Lazari.
Sema tena.
Lazari.
Eh bwana, nilikuwa na mshikaji Frank hapa, nilikuwa naongea naye lakini bado sijamaliza, naenda kwa washikaji fulani ili kuweza kujua kwa nini pameitwa Jamhuri Garden, mtazamaji wangu mpendwa kabisa. Eh bwana, mambo vipi? Kama kawa. Eh bwana, nipo na washikaji hapa. Tutapiga story mbili tatu. Sijui nikae kati ama nikae vipi? Basi niwekeni kati basi, kati. Mambo vipi?
Fresh kabisa kama kaa.
Kama kawa. Eh bwana, nipo na washikaji hapa, kuna Arkam na kuna nani? Ikram. Eh bwana, majina yao yako vizuri sana. Hebu naomba uniambie kwa nini pameitwa Jamhuri Garden?
Kwa sababu ni sehemu ambayo yani ndo kama hivyo, kama nilivyokuambia, kuna watu wanasomea, kuna watu, yani ni sehemu nzuri ya kutulia na ni sehemu nzuri ya kurefresh mind, akili yako kuweka sawa, mawazo yako yametoka huko, unaweza kukaa hapa, bwana ndege amepita, unaangalia miti, bustani nzuri, hali ya hewa ipo vizuri, fresh fresh tu.
Eh bwana, huyu kanambia kwamba hapa kwa sababu pameitwa Jamhuri Garden kwa sababu miti na refresh mind akili yako, sio? Wewe kiupande wako pia unafahamu vipi?
Mimi kipande wangu kama alivyoongea ninavyofahamu mimi.
Kuku jogoo ametaga juu ya bati, utatumia njia gani ili kuweza kuyashusha yale mayai uje nayo chini?
Kwanza ninavyojua mimi kuku jogoo hatagi.
Wanasayansi na teknolojia wanasema kwamba katika firigisi muna maini matatu katika mwili wako.
Unaonaje, ni kweli ama sio kweli?
So kweli katika mwili wangu kuna ini moja tu basi.
Mimi naitwa Abdu Abdalla Mashaka. Nakaa Mtoni Kidatu.
Tony Kidatu. Bwana, nataka kujua kwa nini pameitwa Jamhuri Garden, ama wewe unafahamu vipi hii sehemu ya Jamhuri Garden?
Hii ni sehemu mojawapo ambao ni sehemu tulivu sana, ambao ina miti yenye kuvutia, ina vivuli vizuri, ni sehemu tulivu ambayo ilikuwa haina rafu, na ndiyo maana ikaitwa garden. Na ndio maana watu wengi, wanafunzi, hata watu tofauti wanapenda kuja hapa garden kwa ajili ya kuja kupumzika au kujifanya mambo yao, kuja kurelax.
Okay, bwana, big up sana, lakini kuna swali moja ambalo nataka kukuuliza. Hivi jogoo, kuku jogoo akitaga juu ya bati, utatumia njia gani ili kuweza kuondosha yale mayai kuja nayo chini?
Kama kifano labda yamekaa au ametaga hiyo bati. Kwanza kitu cha mwanzo ambacho nitafanya, nitajaribu kumwacha ili atage akae, nitajaribu kumwongea kibanda ili baada ya siku naweza nikakaa mimi mwenyewe nikaeka kibanda kule katika juu ya bati, nikakushana yale mayai ili atapoweza kutaka kulalia nitamuondoa pamoja naye, nitamsubiri akishakuwepo kule juu ya bati, nitamuondoa kwa ajili ya kumweka sehemu nyingine, nitamtoa katika juu ya bati.
Unasoma kidato cha ngapi?
Nipo form 5.
Form 5. Science ama art?
Art.
Art. Sema nimetisha.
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 Yo, bado naendelea kuangalia pia baadhi ya watu maoni yao. Kwa nini pameitwa Jamhuri Garden sifahamu. Nitaongea na napo na mshikaji hapo. Mambo vipi?
Shwari, fresh kabisa.
Kama kawa. Au sio? Hebu niambie kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ali Hemed.
Kabla ya kuitwa Jamhuri Garden palikuwa pana jina gani ambalo linaitwa?
Kabla kuitwa Jamhuri Garden, nakumbuka alikuwa anaita Garden tu kawaida, hakuita Jamhuri, ilikuwa inaitwa Garden tu. Garden, yeah.
Na kwa nini pameitwa Jamhuri Garden?
Nahisi kwa sababu ya lile saa sanamu ilikuwepo pale ndo akaita Jamhuri Garden. Yaani ni sehemu ya uhuru.
Kuku jogoo anapotaga juu ya bati, utafanyaje kuyapata yale mayai ili uje nayo chini? Kuyastiri ama kuyaweka sehemu salama?
Jogoo hawezi kutaga. Anotaga ni kuku jike.
Wanasayansi wanasema kwamba katika mwili wa binadamu kuna maini matatu ambayo mawili yanapatikana katika mafigo, lakini moja yanapatikana katika firigisi. Katika mwili wako vinapatikana vitu hivyo?
Sina uhakika hiyo. Sina uhakika. Najua inapatikana liver, ila firigisi sina uhakika wa hilo.
Firigisi hamna katika mwili wako?
Nahisi kama hamna.
Hamna.
Kwenye supu ndo kuna firigisi.
Hebu sema nimetisha.
Nimetisha.
Sema Razali, sema tena.
Razali, sema tena.
Bwana, asante sana. Nipo na mshikaji, nimeweza kupiga naye mastori mawili matatu, pia ameweza kuniambia kwamba katika supu ndo inapatikana firigisi, sio katika mwili wake. Bwana, endelea katika kipindi hiki ni mwendelezo. Leo nipo Jamhuri Garden, lakini siku ya kesho nitakuwa sehemu nyingine kabisa tofauti unavyofikiria. Nimekuletea kitu kipya kabisa ambacho pia naamini leo ni surprise kwangu, kwako na kwangu pia, mtazamaji wangu wa Zinjibar TV, TZ Online, popote pale unapotuangalia, ukiwa Uingereza, ukiwa Marekani, ukiwa Canada, pia ukiwa nchi ya Kiarabu, ukiwa Germany, ukiwa labda Dubai, Muscat, Omani, popote pale, asanteni sana kwa kuweza kuangalia na kutupia kipindi hiki. Jina langu ni OJ.